J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 11 2024. Hapa ni Lupaso, dimba ambalo limetengeneza historia nyingi sana za kisoka hapa nyumbani Tanzania. Ndivyo vile ambavyo linaonekana asubuhi ya leo. Ni kuelekea katika mchezo wa CAF Champions League, Young Africans bingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliokwisha, leo hapa anakichapa na Al Hilal Omdurman ya pale Sudani majira ya 10 kamili za jioni kwa saa za Tanzania au Afrika ya Mashariki. Mchezo huo ndipo ambapo utapoanza. Mimi nimefika mapema sana hapa Benjamin Mkapa kukuonyesha hali vile ambavyo ilivyo, nikuonyeshe kile ambacho kinachoendelea mapema sana asubuhi ya leo, kwa ajili kama uko mbali na hapa uweze kusogea, lakini pia uweze kujua nini ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Babu Ali kutoka Rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa matukio yote ambayo tutakuletea, utaweza kuyaona hapa. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Itakuwa ni vizuri sana kama ukiweza kutufuatilia hapo. Benjamin Mkapa asubuhi, mazingira kama unavyoyaona kule, tukiona baadhi ya jezi mbalimbali zikiuzwa za timu hii ambayo wanacheza leo Young Africans, lakini pia hata jezi za watani wao kwa uchache zikiwa zinaonekana Simba Sports Club, ambao kesho wao pia wanatupa karata yao hapa ya kwanza kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho. Pia tunaona wafanyabiashara mbalimbali wakiwa wamejitokeza, ukiachana na wale ambao wanauza jezi, wanauza vyakula mbalimbali na vinywaji, wako hapa tayari wameshafika, kwa sababu tunafahamu football pia inakuza uchumi kwa mtu mmoja mmoja. Lakini hali ilivyo Lupaso, hapa niko eneo la geti D kama unavyoliona hapo, geti ambalo mashabiki wa Young Africans huwa ndo wanalitumia mara nyingi, hata katika michezo ya dabi ya Kariakoo ndio huwa geti ambalo wanalitumia, na tunaona ukiwa kumewekwa beria, ulinzi ukiwa unaimarishwa vya kutosha kuhakikisha mashabiki wanaofika hapa usalama wao na mali zao ukiwa ni wa kutosha zaidi. Na hapa ndipo ambapo baadaye watakuwa wanapita wanaskani kadi zao ambazo zina tickets za kuingia mundani kwa ajili ya mzunguko. Ni asilimia kubwa mashabiki ambao wanapita hapa ni wale ambao wanaenda kwenye zile siti za mzunguko ndani ya dimba hili la Lupaso Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo baadaye hapa mageti yakifunguliwa nitakuonyesha vile ambavyo reaction itavyokuwa, lakini pia wingi wa mashabiki vile ambavyo watakavyokuwa wamefika. Na mchezo huu wa leo tunafahamu ni mchezo wa kisasi, tukirudi katika pitch, mchezo ambao Young Africans wanauhitaji zaidi kwa sababu msimu ambao Young Africans alishiriki kombe la shirikisho, yule ambaye alifanya Young Africans akadondokea shirikisho ni hawa Al Hilal Omdurman, wakiwa chini ya kocha wao Ibenge. Kama kawaida walimtoa Young Africans katika hatua za awali kabisa wakiwa wamepata sare hapa Benjamin Mkapa kama nakumbuka, lakini pia wakaenda Al Hilal Omdurman kuwafunga Young Africans nyumbani kwao. Kwa hiyo leo ni mechi ya kisasi, Young Africans akiwa anakumbuka kipigo hiko cha kutolewa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini aliangukia shirikisho na kufika mpaka hatua ya fainali. Lakini pia ni mechi ambayo leo kocha Ramovic ni karata yake ya kwanza wa Tanzania, lakini pia mashabiki wa Young Africans wanataka kuona kile ambacho Ramovic kwa siku chache anaweza labda akawa walau ameanza kukibadilisha ndani ya Young Africans ambayo ilikuwa chini ya mwalimu Miguel Gamondi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza lile soka la gusa achia twende ndilo ambalo tutaliona hapa. German Machine, kocha Ramovic ambaye jana yeye mwenyewe amesema kwamba amuite Tanzanian Machine, lakini hilo mashabiki wa Yanga wamekataa akisema yeye ni German Machine. Tutaliona hapa kuanzia majira ya 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa upande wa Ibenge amejiandaa vizuri, lakini pia kupitia open media na waandishi wa habari alizungumza, alisema kwamba kwa upande wake aliisoma Young Africans kwa muda mrefu, lakini ikiwa chini ya kocha Miguel Gamondi. Lakini hivi sasa kuna changamoto mpya ambayo ameipata kwa sababu timu ipo chini ya kocha Sead Ramovic, raia wa Ujerumani ambaye ameifundisha TX Galaxy kwa mafanikio kabla ya msimu huu kuondoka pale TX Galaxy na kujiunga na Young Africans. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya summary chache katika kuelekea mchezo wa leo wa CAF Champions League. Na tunafahamu Young Africans katika kundi lake yuko na TP Mazembe, yuko na Al Hilal Omdurman, yuko mwenyewe Young Africans pamoja na MC Alger ya kule nchini Algeria. Kwa hiyo leo anatupa karata yake ya kwanza akiwa nyumbani. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuonyesha matukio yote asubuhi ya leo kutokea hapa Lupaso, Benjamin William Mkapa. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Amani Mtita, amezingatia kila kitu kipo under control asubuhi ya leo. Kama unavyoona jeshi la polisi tayari limeanza kufika kuimarisha pia hata kule ulinzi ambao unatakiwa kuwepo kwa mashabiki ambao wanakuwa wanasimama kule, lakini pia mashabiki ambao wanakuwa wanapata mahitaji mbalimbali kutosogea huku kwa wingi. Tunaona ameweka utepeo kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anavuka ovyo kuja huku, kwa sababu kama watu watachanganyikana, tunajua hapa kila mtu anakuja na kile ambacho amekitarajia. Wengine hawaji kuangalia soka, wao wanakuja kunufaika kwa kazini kwa ajili ya kuweza kuwaibia watu. Kila mtu anakuja hapa akiwa na lengo lake. Kwa hiyo jeshi la polisi linahakikisha usalama unazingatiwa. Kwa hiyo tuwape sana hongera kwao kwa kuzingatia hilo na kusababisha usalama wa raia na mali zao unapatikana. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.